Okay, Lucas Paul anasema naomba kujua kuna benki zinakuwa na utaratibu wa kutoa dividend ya hisa badala ya pesa. Hii imekaa sawa? Anauliza kama imekaa sawa. Justin, kama unaweza ukatufafanulia, unadhani ni jambo jema kama wanavyofanya Maendeleo kutoa hisa badala ya mpunga? Watu wanataka mpunga wakajipongeze.
Yes, yes, yes. Bado unajua mwanahisa anatakiwa afikirie kwa namna hii hapa, ile net worth yake imekaa thamani ya utajiri wake, sawa. Sasa thamani ya utajiri wake inaweza ikajumlisha cash ama value za ile asset ambazo anazo zile hisa. Sasa ikitokea kama Maendeleo alivyofanya kwamba tumepata faida na tungeweza kuwalipa hii shilingi 44, shilingi 43, but tunataka tu retain hii pesa, nyie tuwape mua hisa, alafu sisi tuendelee kufanya biashara. Maana yake ni nini? Utajiri wako wewe kama mwanahisa umeongezeka, ila tu hauja realize ile cash, hauja realize ile pesa, lakini utajiri wako umeongezeka, na hapo unaweza ukachukua dividend yako kuuza ile sehemu ya zile hisa ambazo ulipewa kama bonus, ukaziuza ukapata ile hela. Sasa hiyo ndio gawio lako. Lakini kwa benki yeye ametaka kureinvest kama tumekuwa tumediscussion katika hii session kuhusiana na CRDB, yeye amezitaka hizo hela, ameona opportunity ya kufanya reinvestment zaidi na zaidi ili faida miaka inayofuata iendelee kuwa kubwa. Kwa hiyo kwako wewe unaweza kama unataka sana pesa, unaweza ukauza sehemu ya zile hisa ambazo umepewa kama bonus, na nafikiri imekaa sawa tu kwa nature ya hiyo biashara jinsi ilivyo.